Ako na uwezo wa kunisaidia anisaidie. Mimi nimepitia mambo magumu.
Mwambia siendi mahali, nitaenda wapi na niko na watoto? Kaniambia toka, chukua vitu zako utoke, na kama hutatoka hapa nitakuua leo. Leo ni siku yako, nitakuua leo, na nikikuua juu niko na pesa, hakuna mahali nitapelekwa. Mimi nikabishana kidogo, nikasema sitatoka, juu hii boma mimi mwenyewe ndio nimeijenga. Hii shamba hata mimi mwenyewe ndio nimeinunua. Akanishika kichwa, akaniangusha chini. Hao marafiki zangu walikuwa wametoka Nairobi, wakanitoanisha na yeye. Yule alinitoanisha na yeye, nikaona hapa mambo inaweza kuwa mabaya kulingana na mambo venye iko, ndio anatumia wadi nitakuua na nikikuua hakuna mahali utanipeleka. Mzee wangu anaitwa Eric Muindi.
Sababu nateseka sana, hakuna mahali sijaenda serikalini. Niko na ombi kwa kwenye nimeenda kila mahali. Na kila mahali nikienda nafukuzwa, naambia nirudi, nikae hapo nyumbani na nisiuze chochote, na hata niko na plot document zangu mimi mwenyewe, nikitaka kuuza nasimamishwa. Naambiwa nisiuze chochote, nikae hapo, nikichoka nitoke niende. Kwa hivyo naomba serikali mwenye ako na uwezo wa kunisaidia anisaidie. Mimi nimepitia mambo magumu sana na niko na wakati mgumu. Juu ameachiliwa na sijui nini ita happen, na ule mwenye nimeongea naye mwenye alikuwa na kesi yangu, mkubwa wao ameniambia hao watu wajashikwa kwa sababu waliokolewa na polisi ati wazuiliwe na mobu hawakushikwa, kwa hivyo hawakuwa wamekuja kuniua, nilipiga nduru bure. Hivyo ndiye ameniambia. Mimi naomba usaidizi, mtu yeyote mwenye anaweza kunisaidia ajitokelezee anisaidie.
Mimi nimeripoti na niko na wasiwasi mwingi, siishi nikiwa poa, yaani naishi na hofu, sababu vile mzee wangu aliniambia kuna pesa ataachiliwa, ni kweli ameachiliwa. Niko na hofu, nataka tu tafadhali mwenye anaweza nisaidia hii kesi ajitolee tu mali yako anisaidie,
angalau hata watoto wangu waende shule wakasome na hii kesi iishe.
Sababu nateseka sana, hakuna mahali sijaenda serikalini.
Niko na ombi kwa kwenye nimeenda kila mahali. Na kila mahali nikienda nafukuzwa, naambia nirudi, nikae hapo nyumbani na nisiuze chochote, na hata niko na plot document zangu mimi mwenyewe, nikitaka kuuza nasimamishwa. Naambiwa nisiuze chochote, nikae hapo, nikichoka nitoke niende. Kwa hivyo naomba serikali mwenye ako na uwezo wa kunisaidia anisaidie. Mimi nimepitia mambo magumu sana na niko na wakati mgumu. Juu ameachiliwa na sijui nini ita happen, na ule mwenye nimeongea naye mwenye alikuwa na kesi yangu, mkubwa wao ameniambia hao watu wajashikwa kwa sababu waliokolewa na polisi ati wazuiliwe na mobu hawakushikwa, kwa hivyo hawakuwa wamekuja kuniua, nilipiga nduru bure. Hivyo ndiye ameniambia.
Ulisikia gari zilikuja hapa mbili zikifuatana. Kumbe mmoja ni yake, alikuwa amekuja kutenda mambo yake. Yu wanasema anataka amuue na amtoe kwa hii mboma alete mwanamke mwingine. Hiyo ndio tumesikia ikisemekana. Kwa hivyo hatutaki hiyo maneno. Tunataka huyu mtoto juu wako na watoto watatu. Hao watoto atawapeleka wapi? Akuje apewe haki yake. Kama wako na mali yao, wakawanyishwe, kama hamtaki, watoto wapate haki, waende shule na wakule.
Kama jirani, huyu mama amelia ya kutosha. Anaomba, tumemsaidia kama majirani kuomba chakula, tunamsaidia mpaka kusomesha watoto, na bado bwana yake ako hai, ashughuliki na hii mboma. Akiingia kwa hii mboma ni nduru na kumpiga na kumchapa. Tunaomba serikali iingilie kati. Sasa wakati huu tunasikia wakina mama wanauliwa sana na wasichana. Tunataka haki ya huyu mwanamke. Haki, serikali iingilie.
Hi guys, welcome back to my channel, to our channel. So guys, hope mmesikia hiyo story ya huyo mama. Hiyo story yani inaumiza, inauma. Aki wanaume wetu sijui tufanye nini guys. Hey, hiyo story inaumiza guys. Sio story mzuri. Mi aki mi najiuliza aje, mwanaume kama uko na pesa, wewe uko na pesa mingi, si uende ujengee huyo mwanamke mwingine nyumba ingine, uachane na huyu na watoto wake waishi hapo. Si uende tu aki uende ujengee mwanaume hiyo mboma ingine. Si wewe uko na pesa? Unasema uko na pesa, enda ujenge. Guys, yes, kama mmesikiza vizuri huyo mama amesema ati huyu mwanaume alikuwa amemwacha hapo kwa hiyo mboma for one year bila kukuja, na before amwache alikuwa anamtishia maisha akimwambia that ahame atoke hapo aende na watoto. Na imagine amezaa watoto watatu na huyo mwanaume anamfukuza. Tunajua hatukatai wanaume sijui tu, ukishazalia mwanaume mtoto wa kwanza, wa pili, unakaanga ni kama yani anaanza kuona ni kama hauna maana.
Sijaielewa ni tukizaa ndio tunakuanga hatuna maana ama inakuanga aje, ama tunaanzanga sisi tunaanzanga kutest kama pilipili ama tunakuanga aje, without knowing that hata sisi wanawake pia, hata nyinyi wanaume huwa tunasikia hata mnanuka, mnanuka hata mafi, but tunavumilia juu tulieka sahihi ya kwamba that hii mambo ni kuvumiliana, ndoa ni kuvumiliana, sio eti nyinyi ndio mnakuanga ati kwanza mnakuanga mnanukia vibaya mafi vibaya sana, hata ni hakuna kitu yenye wao wanaume wanakuanga ati wanafanya, but tunavumilia, tunavumilia na wao wanaume hata watuvumilie. Hebu sikia huyu anafukuza bibi na watoto watatu, ati anataka kuleta mwanamke mwingine. Akina nyinyi ma side chicks, mimi niwaulize wewe mwenye uko hapo unangoja bibi afukuzwe? Ati hiyo nyumba unataka kuishi, maybe hata ushai kuja ukaonyeshwa, ukatembezwa huko, ukaambiwa ati anataka afukuze huyo ndio akulete uishi. Like seriously? Like seriously, aki? Hapana. Ai, seriously. Mimi mwanamke afukuzwe kwa mboma yenye imejengwa kama hiyo? Hebu angalia hiyo nyumba. Angalia hiyo nyumba. Na to make the matter worse, huyu bibi anasema ni yeye alinunua hiyo shamba, ako na mpaka title deed yake, ni yeye ako nayo. Ni yeye alinunua hiyo shamba, alichangia kujenga hii nyumba. Na huyo mzee anataka kumfukuza alete bibi mwingine. We, hii dunia tunaishi majameni, sijui hata tufanye. Na wacha niwaambie, yaani kuna venye unaweza kuwa mzuri, unaweza kuwa mzuri umenyenyekea kwa mwanaume, yaani anateka advantage na hiyo uzuri wako na unyenyekevu wako na Ukristo wako, anakuanza kukufanyia maunyama, mambo zenye hazieleweki kabisa. Si kuna huyu Mgikuyu, huyu bibi wa Karangu, amevaa kiremba miaka yake yote, ameokoka, yani ni mcha Mungu, amevaa mpaka kiremba, nguo mrefu imefika huko chini. Ni nini huyo Muraya wa Karangu, anaitwa Muraya wa Karangu, anafanya? Ni nini anafanya? Ni nini saa hizi zenye anafanya? So guys, hawa wanaume sijui wana taking advantage na sisi na uzuri wetu. Sometimes hata kukua kichwa ngumu, ukue kichwa ngumu kivyako, ukijua unatetea kivyako, mwanaume asikuchukulie hivi hivi. You guys, angalia huyu anafukuza bibi aende wapi na watoto watatu guys. Anafukuza bibi aende wapi na watoto watatu? Na anamwambia anamuua. Asipotoka anamtishia kumuua. Hiyo ni kawaida ya wanaume. Juu ameshapata mwanamke mwingine anataka ameshadanganya mwanamke mwingine na hiyo nyumba na mali ati ako nayo. Sasa anataka afukuze huyu alete mwingine. Hey. He? Na watoto. Hata huyu mwanaume hafikirii kuhusu watoto guys. Hafikirii kuhusu watoto. Haki nimehurumia huyu mama. Hebu sikieni huyu mama anasema nini guys.
Ako na uwezo wa kunisaidia, anisaidie. Mimi nimepitia mambo magumu.
Mwambia siendi mahali, nitaenda wapi na niko na watoto? Kaniambia toka, chukua vitu zako utoke, na kama hutatoka hapa nitakuua leo. Leo ni siku yako, nitakuua leo, na nikikuua juu niko na pesa, hakuna mahali nitapelekwa. Mimi nikabishana kidogo, nikasema sitatoka, juu hii boma mimi mwenyewe ndio nimeijenga.
So guys, ni maombi tu, ni maombi tu, ni Mungu tu aingililie kati, huyu mwanamke aweze kusaidika. Ni uchungu sana, ni uchungu sana kuona mwanaume anafukuza bibi, amekaa naye, amezaa na yeye watoto watatu, alete bibi mwingine. Anafukuza bibi yake na watoto, hata hahurumii watoto. Hao watoto unasikia hiyo mwaka yote huyu, hao watoto hawajawahi enda shule, watoto wanakaanga kwa nyumba, hawaendangi shule. Imagine guys. Ni uchungu sana, ni uchungu, but Mungu atamusaidia. Tuzidi tu kumwombea guys, tuzidi kuomba juu we hiyo nayo hawa wanaume wetu nao wamezidi guys. Ndio maana hata siku hizi mambo ya marriage imekaa kitu ingine. Tunasomesha tu watoto wetu, wasichana wetu waweze kujitegemea. Juu sasa ukitegemea mwanaume, just imagine mume hustle, mmejenga nyumba kama hiyo yenye unaona hii nyumba ni smart sana, yani mboma mmetengeneza kabisa. Na mkishamaliza kuitengeneza hivi, mwanaume anafikiria kuleta mwanamke mwingine, anaanza kujihusisha na wanawake wengine hapo wenye hawachokangi, wenye wachokangi hawatafutangi, wao wanatuendanga kukalia zenye zimetafutwa. Just imagine huyu ni mwanamke anataka kuja kukalia mali ya mwanamke mwenzake. Mwanamke mwenzake tu anasema vizuri sana, ni yeye alinunua hii shamba, hii nyumba amechangia kujenga, na Utatolewaje kwa wewe mboma yenye umetafuta? Wewe mwenyewe umejenga mboma yako, utatolewaje mwanamke mwingine aingia hapo? Iwezekani. Niliona kwa comment section kuna wenye wanamwambia ati wache hiyo nyumba, usiwache hiyo nyumba uende urudi kwenu, kwani una kwenu? Sasa mnamwambia aache nyumba arudi kwao, na yeye mwenyewe ndiye alitengeneza, alichangia kila kitu. Anasema yeye mwenyewe ndiye mwenye kununua hiyo ploti, ndio mwenye kununua hiyo shamba, ndio mwenye kuchangia hiyo nyumba ijengwe. Hata wewe mwanamke mwenye unamwambia aache arudi kwao, wewe unaweza kubali kuacha? Ni mali yako umetafuta, uachie mwanamke mwingine akuje? Unaweza kukubali uende ukahangaike kwenu na watoto wako? Unaweza kubali kitu kama hiyo? Hata mimi mwenyewe siwezi nikakubali, hata kama ni kuniua niulie hapo ndani. Juu sasa wanaume wetu hata wamezidi bwana. Na watu tunashinda hapa tukisema ati oh, wanawake wanaroga mabwana sasa wanafanya nini? Sometimes hizi nazo ni mawote. Hizo nazo ni wapi za wapi kusema tu kweli. Yaani unahangaisha tu mtu tu mwenye mmetafuta na innocently, mwanamke ako innocent. Unamhangaisha juu ya mwanamke mwingine kabisa, mwanamke mwingine. Kama uko na pesa haki mwanaume, si angeenda tu atafute plot ingine ama shamba ingine anunue, ajengee huyo. Anunue ajengee huyo mwanamke. Huyu mwenye sasa ako na yeye, mwenye anaona ndio wa maana sana. Wa maana ndio mwanamke amekamilika. Aende na ye, aende amjengee, anunue mahali pengine amjengee na amuzalie malaika. Hao wenye amezaa si watoto. Hao amezaa sijui tutaita nini. Aende sasa asaliwe malaika. Hao wanaume haki ya Mungu. Wanaume wanafanya vitu zingine zenye hata asieleweki guys. Kwani sisi ndio tunakaanga na wao juu wanakuanga 100% wako wazuri, hata wanao uzuri yoyote. Ni tukungu, tumeungana pamoja tujenge mboma, tuweze kulea watoto, tuweze kusomesha watoto wetu. Guys, wanaume huwezi elewa wanatakanga nini, but ni mambo ziko, ni mambo ziko. Na usicheke mwenzako juu hiyo imempata. My friend, it might be tomorrow ikuwe ni wewe. Inaweza kuwa kesho ni wewe. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ikuwe ni wewe. So guys, tunaombea kila mtu. Ukipata mtu mwanamke mwenzako kwa shida kama hiyo, unamuombea tu juu huwezi jua kesho iko aje. My friend, huu bwana wako unacheka na yeye leo, kesho yake hivi huwezi elewa ana mambo gani na nini atakufanyia next. Huwezi elewa. Usione kama wewe uko hapo kwa mboma ati wewe uko mnaishi vizuri, uone zini wewe una mambo. My friend, unini wa Ngai. Unini wa Ngai. Ngai niwe wisi uni. Ni kuombea mwenzako, na kama kuna mahali unaweza msaidia, unamsaidia. Ja, tunaendelea hivyo. Juu haki mi nimeona mbaya, nimeona mbaya kabisa. Mi hata sijui mwanaume angekuwa karibu na mimi sijui ningemfanyia nini. Mi sijui ningeshtuka nimemchapa, nimeshikwa. Juu sasa wewe ndio unafukuza bibi yako na watoto kabisa kwa mboma yenye amejenga kabisa nyumbani. Na hata si Nairobi, nyumbani. Na je, watu wa familia wako wapi? Although watu wa familia kina bwana wanasaidingi na bwana. Saa zile bwana anafanya hizi vitendo kama hizi, wanasaiti na yeye, na kama hawasaiti na yeye wanakanga ni kama wamechoka, hawako hapo. So vile watafanya na any bibi akiraise issue kuenda kwa wazazi wa kina bwana, wazazi huwa wasikizi bibi. I don't know why. Hizo mambo zimekuwa kwa mboma mingi, kwa familia mingi sana. Wazazi huwa wasikizangi huyo bibi akiongea. Wako tu ni kama wanalaumu bibi, ako na makosa. Juu huyo mwanaume akitaka kuharibu, wanaume ndio wanaharibingi mboma zao. Hiyo nayo mtaagree na mimi. Wanaume ndio wanaharibingi mamboma. Mboma yote umeona imetanganyika huko, watu wamedivorce, wameachana, kimwanzilishi anakuanga mwanaume. Unajua mnasemanga ni wanawake, lakini mimi nimekataa hiyo kitu kabisa. Nimekataa hiyo kitu kabisa. Ni wanaume. Wanaume ndio wanaharibingi maboma zao. Na hii story sasa, hii story ya wanawake. Unaona? Mtu anaanza kuchukia bibi yake, anaenda kwa side chick. Amekutana na msichana mwingine, anaona ni kama sasa kumbe alikimbiza kupatana na huyu, kuna mwingine mzuri kuliko huyu. Hapo anaanza kuharibu boma yake. Hivyo ndio wanaume wanaharibingi boma yao. Na boma mingi sana zimeharibiwa na hiyo kitu. Zimeharibiwa na hiyo kitu kabisa. Na mwanaume, acha nikwambie, inafaa ukianza ukifikiria kuoa, unakuwa strong. Umeamua, nimependa huyu. Na pia kuna mwingine na mwingine na mwingine. But hawa watu wote wamefanana. Wacha nipende huyu milele na milele.
Kitu kama hiyo, na utaendelea na utasonga mbele na utaweza kudanganyika kwa vitu kama hizo zenye zina happen. Inafanya unaanza kufukuza bibi yako na watoto. Wakati alizaa mtoto wa kwanza, akarudi akazaa mtoto wa pili, akarudi akazaa mtoto wa tatu. Hujawahi kujua kabisa ati hujaamua kukua na yeye, unataka kukua na mwanaume mwingine, amini na mwanamke mwingine. So guys, mazee, vitu zingine hizi tuache kutesa watu watoto. Tuache tu kutesa watoto bwana. Unaweza fanya hivi ukifikiria utakufa kesho na ukufi, uko hapo, hao watoto watagrow ukiwa hapo, na hao watoto watakuja kukubeba aje mwanaume. Ulifanyia watoto wako hivi. Ulitesa mama yao ukamfanyia ujinga kama hiyo, ukachukua mwanamke mwingine ukaweka. Unafikiria hiyo kitu kama itaitoka kwa watoto wako? Haitawahi toka. Haitawahi toka. Huyu mtoto atakaanga akijua nilikosa kusoma, nilikosa kitu fulani kwa sababu ya baba yangu alichukua mwanamke mwingine akatuacha sisi. Hiyo kitu haitawahi toka hata ufanye nini. Na saa hii unaweza fikiria unaishi vizuri, unafurahia, but miaka hapo ukienda kuzeeka, my friend, utakuwa na shida sana. Utakuwa na shida sana. Utakuwa na shida sana. So guys, tujadiliane hapo kwa comment section vile umefikiria ama vile umeona hiyo jambo, just comment there chenye kimekuwa kwa mawazo yako, na don't forget to like. Make sure umefinya hiyo like, na kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Turn on the notification bell so that nikipost a new video utakuwa wa kwanza to be notified. So don't forget to subscribe. Subscribe guys. Finya hiyo button ya subscription guys. Nawapenda nyinyi wote na nawashukuru kwa kunisikiza. Bye.